Haya, mwachie. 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 Sema kipima joto. Mwachie. Angalia huyu maroho alionayo mpaka yamegoma kutoa sadaka, unaona? Ndio maana sadaka yake yenyewe sio ni 500, lakini yamegoma. Unaona? Yamegoma. Sio ni buku lakini imegoma. Yaani hata hiyo buku imegoma, imegoma kutolewa kwenye madhabahu ya uzima na amani. Ndio maana ukiona mtu anashindwa kutoa kwenye madhabahu ya uzima na amani, kosa sio la kwangu, ni yale maroho yanamnyima mtu. Aya, achia nyota yake. Achia nyota yake. Achia nyota yake. Wewe. Aya, mwachie. Achia. Achia na hii sadaka. Ndio. Ndio. Nilikuwa sijaiona, kumbe ni 500 kweli. Aya, mwachie. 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 Mmetumwa. Mmetumwa kumwangamiza. Mmetumwa kumwangamiza. Mnataka kupigana? Mnataka kupigana? Mnataka kupigana? Mmetumwa. Nani aliyewatuma? Nani aliyewatuma? Nani aliyewatuma? Wewe ni dada mama?
Ni dada.
Dada. Nimekuuliza makusudi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wewe unauza maduka ya watu. Umewahi kuuza duka?
Hapana.
Lakini unauza maduka ya watu. Ukilala usiku unaona nini? Ndoto gani unazionaga?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Ukumbuki hata ndoto ya kuota unahesabu hela tu.
Yes, nakumbuka mara nyingi huwa nafunga hesabu.
Unafunga mahesabu.
Ndio.
Yaani wewe nyota yako imechukuliwa na wafanyabiashara wakubwa. Na uuzi duka moja wala mawili. Anauza maduka makubwa makubwa tena hapa mjini. Huyu hapa. Yeye umesikia? Kazi yake ni kufunga mahesabu. Lakini hana duka, yeye anafunga mahesabu. Yeye ndio wa finishing. Maana yake hapo hakuna kinachotokea. Mumwachie asiuze maduka yenu tena. Ninyi wafanyabiashara. Ninyi wafanyabiashara. Unajua nimewaona wote. Nisitoe siri.
Usitoe siri sasa.
Nisitoe siri. Ni kwa nini nisitoe siri? Kwa sababu hapa ni mahali ambapo watu mambo yao yanaonekana.
Chini.
Na ukiuliza hata wanaume wanaomfuata ni wafanyabiashara. No. Yeye kazi yake ni kufunga mahesabu. Wanauza wengine, yeye anafunga mahesabu. Ukiambiwa duniani watu wanateseka, mwe mnaelewa. Watu wanateseka kwenye hii dunia. Mnasema nisitoe siri. Kwa nini hamtaki nitoe siri?
Kwa nini hamtaki nitoe siri? Eh? Kwa nini hamtaki nitoe siri?
Utatuaibisha.
Ninawaibisha.
Sikia.
Ehe.
Unajua mimi nani?
Mimi nasikia haya nakusikiliza, ehe.
Mimi hapa.
We nani eh? Wafanyabiashara wakubwa. Kwa wewe unachukua nyota za watu. Kazi yako ni kuchukua nyota za watu.
Niliuziwa.
Eh?
Niliuziwa.
Umeuziwa. Uliuziwa huyu. Ukauziwa. Kwa sababu anafunga mahesabu kweli kweli. Na wewe ukauziwa. Mfanyabiashara mkubwa. Umemtesa kwa miaka mingapi?
Mingi.
Miaka mingapi?
Nimeanza kumtumia
Ehe.
akiwa form 1.
Eh? Ndio maana haya makanisa ya kiroho watu wanayachukia.
Sana.
Kwa nini mnayachukia makanisa ya namna hii?
Tunachukia, hata leo tulikuwa tunajua.
Eh?
Tukaficha sadaka.
Na mnawazuia watu wasitoe.
Ndio.
Eh? Kabisa.
Tuseme sadaka iko wapi?
Eh?
Tuseme sadaka iko wapi? Ipo nyuma ya simu.
Ipo?
Fungueni kwenye simu yake muone sadaka. Hiyo tukaificha nyuma ya simu. Fungua simu yake uone sadaka.
Simu. Hem, fungua simu jamani. Unaona katoa 500. Hem, fungua simu. Simu yake iko wapi jamani? Fungua simu hapo. Nilisema sadaka yake ilikuwa 10,000. Lakini amemzuia, ametoa 500. Tena akatoa 200, 100. Umekaa miaka mingapi? Kwa nini mnamtumia kuhesabu fedha kwenye maduka mbalimbali?
Wewe unatuliza hujui, umuone.
Eh?
Wewe umuone.
Eh?
Wewe umuone.
Mimi sioni. Unasema? Wanasema mimi sioni kwani? Mimi sioni. Yaani maana yake naona afu na mkebei. Nataka na wengine wasikie ili tuone wengi. Ili tuone wengi. Kwa nini mnaipenda hii nyota yake? Kwa nini mnaipenda nyota yake?
Si mtu amehesabu huyo.
Mtu wa mahesabu. Kasoma accountant. Kasoma
Tulimwahi yani kutokana na pesa tulizotoa.
mlimwahi kutokana na
Tukamfunga asisome.
mlimwa
Tukawahi nyota, tukaichukua. Tunaitumia kwenye biashara.
kwenye biashara. Mko wafanya biashara
Au ananitesa afu mwenyewe hapa nataka kunyang'anywa.
anataka? Kwa hiyo ninyi wafanyabiashara wangapi mmeungana kutumia nyota hii?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Wawili. Mfanyabiashara mmoja wapo nani?
Wewe umuone pembeni.
Eh?
Umuone pembeni.
Eh?
Umuone pembeni.
Nataka na hao wengine wamuone. Eh? Aya, tajeni majina yenu tena, mrudie. Nyie wafanyabiashara wawili. Aya, taja jina.
Mohamed
Wa pili.
Saidi.
Machampioni. Sema machampioni. Hey, jamani. Hii ndo madhabahu pekee ukilogwa yote atajulikana.
Hatuna haja ya kupiga tunguri, ni jina la Yesu tu. Waliochukua nyota yako watajulikana. Kuna watu wanaitwa matajiri, kumbe wanachukua nyota za watu mbalimbali. Unaona, huyu nimeanza kuelezea historia yake hata kabla hajasema haya. Nimeanza kuelezea, si nimeelezea historia yake mpaka nikamwambia wewe umewahi kuuza maduka? Anasema sijawahi. Vitita vya pesa na hesabu. Yaani hao ndo kazi, hao kazi yao ni kuhesabu pesa kwenye maduka. Mko wangapi mnaowatumia wadada kama hawa? Mnawatumia wadada kama wangapi kama hawa? Mnawatumia wangapi?
Wengi.
Eh?
Wengi.
Wengi. Kama hii Arusha wangapi?
Arusha tunao wa kiume 260.
Eh? Wa kiume 260, wa kike
60. Wa kike tunao wachache.
wangapi?
Wachache.
Wangapi? Tajeni majina.
Majina hapana.
Tajeni idadi.
Idadi 80.
80. Kwa wa kike 80, wa kiume 260.
Yes.
Jamani, mnaonaje hao 260 na jumlisha 80 siwaje hapa wafunguliwe tena?
Sikia kwani sasa.
Aya, ngoja nasikia.
Sisi huyu binti pia tunamhamisha mkoa. Ametoka mkoa wa Dar es Salaam.
Katoka Dar es Salaam.
Ndio. Sasa hivi ataenda Mara.
Mmemtoa Dar es Salaam, yuko Arusha, sasa mnataka kumpeleka Mara.
Unajua kwa nini? Wewe hujui.
Niambie kwa nini?
Unajua.
Umenigeuzia kibao tena najua. Mnataka kumpeleka Mara kufanya nini?
Unajua? Nyota yake tumenunua kwa gharama. Kwanza tukianza historia ni ndefu.
Historia ndefu tutasikiliza tu.
Sisi mimi niliuziwa.
Uliuziwa? Jamani, watu wanauzwa.
Huyu binti unajua alionekana toka tumboni, eh? Akauzwa siku anazaliwa. Akauzwa.
Yaani alionekana tumboni, aliuzwa siku anazaliwa.
Aliuzwa na ukoo.
Na ukoo.
Si unajua ukiacha mahesabu nyota yake inagawanyika wapi? Sema wewe si korofi, unajiita kifaru.
Yaani mimi nikusaidie majukumu yako, taja mwenyewe kwa jina la Yesu. Taja mwenyewe.
Debora. Debora.
Debora.
Si unajua Debora alikuwa nani? Ndio maana ukoo ukashtuka mapema ukamuuza.
Kwa jina lake halali alikuwa ni Debora.
Yes. Debora.
Aha. Sasa wakampa jina gani lingine?
Rosemary.
Rosemary. Uwa Maria.
Ndio.
Baada ya hapo nini kikaendelea?
Baada ya hapo sisi ndio tukauziwa na ukoo. Kwa hiyo tumenunua kwa gharama. Hata hao vijana wote 260, 80 na mikoa mingine wanaongozwa na huyu binti.
Kwa hiyo huyu ndio ndo manager, ndo boss Kabisa.
Kabisa. Yes. Yaani ndio maana hata akiwa ana pesa anatembea kwa jeuri. Ni boss, yani nyota yake hata uifiche vipi inamwakilisha ni boss.
Kwa hiyo ndio maana anapataga mabosi bosi tu.
Sasa hicho cheo mlichompa, mmempa hicho cheo cha kuongoza na kuzunguka kwenye mikoa.
Yes, yani akizunguka kwenye mikoa, unajua kwanza ana uwezo mkubwa. Akikutazama tu anajua ni nani, unafanya nini, uko wapi, unafanya nini kwa wakati huu. Anatupa taarifa.
Anawapa taarifa. Alafu akishawapa taarifa mnafanya nini?
Tunajua. Tunajua jinsi ya kununua nyota za watu na gharama yao ni shingapi. Sasa hivi tunamwamini sana. Yaani anatazama nyota na kutoa bei. Hivi unajua hata kwa sasa hivi nimelala kwa shida.
Eh?
Nimelala kwa shida. Yaani kuliko nikae mbali na huyu binti. Oh, hata my wife aondoke.
Yaani kuliko ulale mbali na huyu, bora hata your wife waondoke.
Yes.
Kutokana na nyota aliyo nayo.
Kabisa. Ni kubwa.
Wewe nani unaongea sasa hivi?
Mimi Mohamed.
Eh.
Mara kuna mtoto anayezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12.
Mara kule kuna mtoto.
Mara ambaye nyota yake inaenda kufanana na huyu binti. Tunamtaka. Lakini tunashangaa alikuwa aondoke.
Eh.
Arusha alikuja kwa ajili ya kazi, tukamwachisha kazi.
Alikuwa
Cha kwanza tumefanya fujo kwa bosi wake, akaonekana amepoteza pesa. Ni mpango tu kwa sababu anatakiwa aende Mara. Sasa unajua Jumaa alikuwa afike kabisa. Nilikuwa nipo mbali. Nimepata taarifa wakati anaita usafiri. Nikajitahidi nikafanikiwa kumwoa. Jumamosi kaenda kutuvuruga kidogo. Unajua pia kuna mambo ambayo yakifanyika, unajua kifaru bwana. Kuna mambo yakifanyika kidogo tunakaa mbali eh? Kuna rafiki yake anakaa naye alimwambia kidogo tulikaa mbali. Sasa leo tukajitahidi, kila tukijitahidi kidogo tunaona mapanga mapanga, sijui moto nini. Tumekuta tu tuko hapa. Tuko tu hapa. Tunamshawishi aondoke. Yes. So ulimuona wakati anataka kuondoka muda ule.
Nilimwona,
Sijui hata kitu gani kimemzuia, inaboa.
nilimkamata ili msiweze kumtoa.
Wewe ni mjanja.
Mimi ni mjanja. Aya, ninamfungua na kumtoa kwenye hili jina la kuzimu la Rosemary. Rosemary wa kuzimu. Aya, ondoka. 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 Rosemary wa kuzimu. Na jina lake la Debora litarudi kwake. Litarudi kwake. Litarudi kwake. Litarudi kwake. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Rosemary, jina la kuzimu, tweka uliopewa, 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 uliopewa. Yes. Kwa jina la Yesu. Funguka uwe huru. The name of Jesus. Mtoweke kabisa na mrudi kuzimu na msiwepo tena. Amen. Njoo hapa. Unaitwa nani?
Rosemary.
Eh?
Rosemary.
Unaitwa Rosemary.
Ndio.
Nani alikupa hili jina?
Nilibatizwa nalo baba.
Ulibatizwa nalo?
Ndio.
Ulibatizwa ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miezi mitano.
Uliambiwa ulibatizwa ukiwa na miezi 5.
Mitano. Ndio.
Ukapewa jina la,
Rosemary.
unalipenda?
Ndio.
Unalipenda? Eh?
Ndio.
Mbona Inasemekana jina lako ni Debora.
Sijui, ila kuna mtumishi alishawahi kuniambia kwenye ulimwengu wa roho naonekana naitwa Debora.
Unaonaje ukirudia jina lako la Debora? Uachane na Rosemary.
Ni sawa pia, maana hata nilishawahi kubatizwa nalo kwenye maji mengi.
Sasa hivi ulikuja Arusha kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kazi gani?
Nilikuwa nipo kwenye shirika la kusaidia watu wasiojiweza la mzungu mmoja.
Ulikuwa kwenye shirika la mzungu.
Ndio.
Kwa unaendelea na kazi?
Hapana.
Imekuwaje?
Alinisimamisha.
Mzungu alikusimamisha kazi?
Ndio.
Kwa nini?
Alisema kuna pesa ambazo zimepotea. Nilienda kufanya manunuzi mjini.
Wewe ulienda kufanya manunuzi.
Ndio. Akasema kwamba yani unajua kama umenunua kitu cha 100,000 kuna risiti zingine zinaandikwa 80,000. Sasa kuna risiti nyingi zilikuwa zimeenda hivyo hivyo, akajua kwamba nimekata pesa.
Aha. Kwa sasa hivi una kazi?
Ndio.
Ulikuwa na mpango gani sasa hivi?
Kusafiri.
Ulikuwa na mpango wa kusafiri?
Ndio.
Kwenda wapi?
Musoma.
Musoma kufanya nini?
Kuna kazi pia ambaye kuna mtu aliniunganisha huko.
Kwa hiyo unaenda Musoma kwenye kazi.
Ndio.
Wote mmekuwa manabii, maana siri mmeijua. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hapo hamuhitaji nabii kwa sababu wote mmeshakuwa manabii. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ulikuwa unataka kutoa sadaka?
Ndio.
Umeshatoa au hujatoa?
Bado.
Eh?
Bado.
Hem, chukua sadaka utoe. Hem, chukua sadaka yako utoe. Njoo na sadaka yako. Si utunze siri jamani. Raha ya utumishi ni kutunza siri. Tunza siri sasa. Kwani mtamkie baraka.